Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, siku nzuri sana, Jumapili moja ya maana sana. Mkupitapita bwana, nimepita mazingira fulani hivi nikakuja kukutana na mtu mmoja mkubwa sana, majina yake atasema mwenyewe. Najua tu kwenye kamera yetu hapa anaonekana, afu watu watajiuliza huyu jamaa alimtoa wapi na alikutana naye wapi? Je, yuko DRC au yuko wapi? Yuko hapa hapa na atatuambia mazingira haya alifata nini. Mi sina lingine, tutahojiana naye tu mengi sana hapa, atatuambia ili tumwache. Yuko mazingira yake hapa, anachapa ngoma moja kali sana, na hii ngoma ikitoka bwana, mi nafikiri nitakuwa wa kwanza hata kuichukua. Sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko The King Santo, mzee wa kazi. Baba, habari ya leo?
Ni sawa, nashukuru Mungu.
Mzima kabisa.
Mzima sana.
Nani pale?
Ni Belami Muka Vuma Vuma.
Belami Muka Vuma Vuma. Ukisikia ile vuma vuma, leo anakuja kutuvumisha hapa Nyarugusu, tuko naye.
Vraiment.
Hey, mzee, leo tumepita tuko mazingira ya eneo ya area ya pili huku ndo tunasema RD. Na hapa kwanza kuna nini zaidi sana?
Hapa tuko mu location, tuko mu tournage ya clip hapa ya nyimbo yangu yenye nilifanya hapa na Blaza Jackson. Si unajua mtu japokuwa utaweza kuwa ulifika sehemu, lakini lazima utaonja kidogo mazuri ya pale au mabaya ya pale. Ifo hizi tu msanii ukifika sehemu unatakiwa kama unajua tala za ba producteur ya pale. Nikaamua tufanye kitu na Jackson, ni kenye tulikuwa tushakaandaa tufanye, nikasema basi tukifanyie hapa juu nijue pia tala ya hapa.
Kwa hiyo ulitoka Kongo kwa ajili ya kuja kupiga hichi kitu au kuna mambo mengine ambayo uliyafuata kambini Nyarugusu?
Lengo zaidi ilikuwa nikionana na familia. Kisha hivi katokea tu ikabidi twende tunaprofite kubifanya. Sasa gisi vilikuwa vinaandaliwa tangu zamani. Sasa basi gisi nafika hapa na twende tunaprofite kufanya.
Kwa hiyo wewe sio mkaaji wa Nyarugusu?
Ah, sio mkaaji.
Unakuja kupita tu.
Na kwa tumaini kwa mpitai.
Kwa hiyo kwa kupita ukasema na Jackson yuko hapa, acha mligandamize ile mliolipanga.
Yeah.
Utuambie hii ngoma ambayo umefanya na Jackson ni ngoma yako ya ngapi? Wewe na Jackson.
Ya mimi na Jackson. Tulifanya naye bao. Ya yeye peke yao yangu binafsi.
Wewe kwanza.
Yangu mie kwanza.
Wewe kwanza wewe na Jackson kumshirikisha Jackson kwenye ngoma zako.
Ni nyimbo mbili, hii njo ya pili. Juu tulifanya naye Tambwe. Tukafanya na hii njo mbili tu ya ile zile zingine ni za wengine.
Za wengine. Ukikuwa uko na Jackson kwenye ngoma unajisikiagaje?
Najisikiaga niko free juu kwanza ni mtu mwenye surtout naimbaga naye hizi nyimbo za nani za asili sana. Sasa ni mtu mwenye anazoea sana vile vitu vya asili. Sasa nakutaka niko free kufanya vile zile nyimbo mu studio. Juu inakuwa ni wepesi sana, kila kitu anakuwa kiko anakaimba mzuri tofauti na kitu tunafanya vingine wenye havizoei. Unakuta huo gumu, ifo kila kitu mwelekeze, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa ni mtu mwenye kwanza ananishinda sana kwa vile vitu vya asili. Malgré ndio vile yeye mambo ya voix haiko mwavyo sana, mimi anaimba sana asili.
Leo Nyarugusu, kisha Nyarugusu ni wapi?
Kisha Nyarugusu naingia Bujumbura, Bujumbura, Dar es Salaam.
Ni hii na Dar es Salaam kuna project nyingine, kuna projet nyingine au kuna mambo mengine unaenda kuzungukia?
Niko nakuelewa unasema tu. Kuko projet zenye mimi niko nafanya kule. Tena iko moyo.
Belami, we ni msanii mkubwa sana Kongo na miziki yako aiza nyimbo zako tunazipataka sana hapa. Kuna kipindi tuliona kabisa kwenye mitandao ya kijamii wanapromoti unaenda Canada. Mimi nikasema huyu papa anaenda Canada ndo anaenda kuishi au kulikuwa tu ngoma ambayo ulikuwa unaenda kuchapa kule?
Canada siyaingia Canada. Mimi niko natafuta ingia Canada juu ya ma business zangu tu. Nitaenda mimi narudia.
Kule Kongo tunaishi sehemu gani? Baraka, Uvira au wapi?
Mimi nilikuwa naishi hapa Uvira. Lakini kwa sasa mimi niko Bujumbura.
Ndio kuna makao kabisa?
Kwa sasa hii.
Hii ni ngoma yako ya ngapi na unaandaa albamu au unaandaa EP kwanza?
Niko naandaa EP. Ingali EP.
Bado albamu. Kuna ngoma mlipiga wewe, Sadi Baba, Berna. Ile ngoma ile ya usokonda sijue nini nini nini. Ile ngoma ilikuwa ya nani na nani aliwakutanisha nyote watatu?
Osokonda
Ile ya ukitaka kuoa mwanamke utafute kubashi fulani.
Pisikali. Idea ile ndio unauliza au
Ile ngoma kwanza ilikuwa ya nani? Tuseme tu idea mwenye alileta na ilikuwa ya nani zaidi?
Zile zote mbili zilikuwa za Bernard.
Juu ndio alizigaramiaka zote. Juu tulikuwa tufanya kama vile blague. Tukutaniwaka tu tuko pale nini, idea ikakuya. Bo, sio idea, tulianza kaimba kama vile live tu vyetu vya kuimba kujifurahisha, tuko mu lupango. So unajua tukikutana tunakuwa natania sana. Tukajikuta tuko tunaimba imba, tuko tunapiga mule vile juu tulikuwa bo tunapendaga tukikuwa tuko fasi moja. Tunapenda kujipigia sie wenyewe.
Nyewe wenyewe.
Mais kwa saa hii tukikuwa tuko fasi moja, Mireille ndio unakutaka unatupigia kama tunakutana fasi moja. Bia vile. Bo, wakati tuko tunafanya vile, tuko napiga, tukajikuta tunaanza imba imba live zile nyimbo za zamani zamani nini bia vile. Tukaona tukapost. Baada ya kupost tukaona bwana banaipokea kiukubwa sana. Kwa mfumo wa hivi iko sawa, bataipokea bien. Vile zingine za mingi, wengine mara mtu type sasa na sie, mara kabila fulani. Tukaona basi commentaire ziko mingi. Na gisi iko mwa hii nani ndio baneta nini huko?
Saison.
Baneta mwa hii situation
Situation.
Bia vile. Wakati iko mwa hii situation hivi, tukitoa ingine itapita mwa hii.
Ndoa ipo?
Ndoa? Ndio inatandaliwa sasa.
Kwa hiyo sasa hivi uko peke yako?
Niko peke yangu sasa.
Nani alimvutaka Mireille kati ya wewe na Berna?
Kumvuta muziki? Kumkokota? Bo mimi ndo mkokotaka muziki. Juu alikuwa ni danseuse. Nilikuwa sijua ni naye wakati nilikuwa fika mpango wao babake mdogo alikuwa tayari. Sasa nikakuwa nafika mpango wao kwenda kupunguzisha manguo zangu.
Nguo?
Yeah, wakati nilikuwa naenda punguzisha manguo pale. Sasa babake mdogo si mshabiki wangu. Akaniambia, "Eske unajua kama huyu fie huyu mtoto wangu anajua kacheza sana naye nyimbo za Kibembe?" Alafu wakati nilikuwa naingia mule mpango wao nilikuwa kuta kama iko na fula, alikuwa na uzoefu wa kuimba imba sana, alikuwa anaimba imba sana pale vile manyimbo zingine tofauti na za Kibembe. Nikasema iko sawa huyu, kwa sababu mambo ya muziki iko sana naipendaka. Kwa nikipima pia kumwambia akie kushiriki pia kucheza, nione talaa yake ya kucheza muziki, hawezi kataa. Nikumwambia mara ya kwanza twende tucheze, wakati naenda kamata kikoti changu sasa pale. Ndio kilikuwa na kaelele mwevi bashoni. Ile tu makoti ya kuchezesha manyimbo zetu. Ndio nikamkokotaka naye akasema, "Ha basi poa, twende tu." Tukaenda na gisi watu wanakuwa na vibe. Twende twende, tukaenda. Fika kule nikampima kama vile kuteste nione kweli kama ataweza kucheza. Alichezaka baba. Nikasema hii ni mashine, yani hii huyu sio maîtresse, make tuseme yeye ndio zaidi ya maîtresse bote.
Yaani alikuonyeshaka ili wewe mwenyewe ukavutiwa na ukasema
Nikasema hata huyu mtoto huyu sio wa nchi hii. Hivi kweli huyu sio wa nchi hii. Ile nyimbo ikaisha, nikafanyaka naye ingine. Vile vile Bernard sasa naye akiaona zile video zangu akasema huyu mwanamke ni wa wapi? Huyu fie ulimtoa wapi? Nikamwambia huyu Sheri ni mtoto wetu Mbembe. Sasa ni jirani yetu pale. Eko anafanya mzuri sana. Akasema nilete kwa hayo kwa tukambeba mnyumba ya Bernard pia. Akaenda chapa. Sasa chapaka hivi akasema hii huyu ndio sasa, yeye ndio finale. Sitaachana na huyu. Bali kila nyimbo utakuwa namtumikisha. Mpaka gisa anataka tumika. Sasa mie baada juu ya ubizi unakuta nitaweza fanya hata kitu kia mwezi sitoi manyimbo au sishoot. Bernard anakokota na pululiza sasa bakazoeana hapo sana vile kukuwa na natoa yani shene hivi kila siku kila siku. Sasa akapata idea ya kusema nini namuingize mu bia muziki kwanza imba sasa. Ndio kisa shaka mkamata. Anaanza kama mforme pia na yani donc ni kama vile msanii wake.
Maisha yetu ikoje? Muziki imetubadilishiaje maisha?
Bo, muziki umetubadilisha maisha sana. Sana kabisa. Gisi niko hapa nataka fika niko niveau ya nataka kuwa na gari yangu binafsi kwanza kutembelea ni kitu kenye nilikuwa sitegemei kama muziki ndio ingenipatiaka gari. Me Mungu ana bless gari yangu hapa soon inaingia. Sasa ni kitu kenye ni kama vile ni tuseme muziki unanizalia vitu vikubwa sana, na sio tu gari bali niko naishi saa hii nategemea muziki. Niko naishi poa ni juu ya muziki. Vitu yenye mimi nafurahia sana.
Nyarugusu ni kipi kimekufurahisha na unaona ni kipi umeenda unajifunza Nyarugusu?
Bo, kenye mimi kinanifurahisha hapa Nyarugusu ni vibe tu ya ma TV, donc vibe ya sanaa ya hapa. Iko sawa, sagisi ma TV hivi. Bia saidiaka mwingine faso tofauti na kule kwetu abiko. Sasa kujifunza pia nitajifunza si juu ya kujibrand. Msanii anatakiwa kuwa mtu mwenye Akuwe na jibranding faso mwevi za kikubwa, hata huko mkubwa ukijifanya mkubwa unaonekana huko mkubwa.
Okay.
Unaelewa? Kuwa msafi muda wote
Mabodyguard nini?
Bile humo utafanya humo havitawezekana, ndio problem.
Na bodi naona bodi kama linakaa sawa sawa.
Hapa linapunguka.
Bodi. Yaani ni likubwa zaidi hapo ukikuwa nyumbani.
Linapunguka juu nilikuwa nyumbani kabisa. Juu mimi na mazoezi inakuwa ni kama vile ni ratiba yenye iko inakuwa kila siku.
Ah.
Ratiba si njo horaire yenye unakutaka yeye.
Yeah.
Donc inakuwa iko chaque jour, kila soir au matin unakutaka naendaga ku gym.
Okay. Ni mnakutanaga mara ngapi na Berna kwa siku aiza kwa wiki na Sadi Baba?
Zamani ndio tulikuwa tunakuwa fasi moja sana, lakini hizi masiku mbili harakati kila mtu anakuwa mbia mingi sana. Ya ma preparation ya vitu tofauti tofauti. Ndio kuna andaa nabo vitu vikubwa vikubwa. Sasa niko andaa EP hivi nitaenda sitatulia Burundi siku 5. Nitaingia huku Dar es Salaam. Juu ya kuprepare vile vyangu kama nitafanya ni in semaine kule wiki moja au wiki moja na nusu juu ya vyangu vikikamilika tu haraka. Nikirudia kia ni wa prepare tena kuingia ma sehemu tofauti tofauti.
Mwaka jana kuna tuzo zilitoka hapa na jina yako ilikuwa ndani ya wale ambao walikuwa na gombania ile nafasi na ulishinda kwa sababu ya, nafikiria ni wewe ulishinda kwa sababu ya watu ambao wanafanya vizuri wenye hawaishi hapa Nyarugusu lakini wanaishi nje ya Nyarugusu aiza Tanzania wamefanya vizuri. Wewe ulipokeaje kwanza ile?
Nilipokea na furaha sana juu unajua ukikamata ukipewa tunzo kwenye huko kwenu ni kitu kenye kinakupa furaha sana ya kujua kama kumbe kule nako mimi nafuatiliwa. Ni kitu kenye kilinifurahisha sana malgré ndio vile tuzo yangu ilivunjikaka. Kwanza ifo ni Sambe na Jackson.
Eh? Jackson ndo alipokeaga, tutamuuliza kwa nini alivunja.
Fo tumuulize za tuzo yangu ivunjike tu ai. Wakati mimi napendaga tuzo zangu nikizipata, sasa gisi niko na zingine kule pale nizipange zote fasi moja, nizitengeneze kio fulani na njo projet yenye niko na
Sawa. Heshima hiyo. Sawa, ya mwisho kabisa kuambia TV ya Abedi.
Ya mwisho kwambia TV Abedi ni ke mashabiki yangu bote wenye wananifuatilia, wenye biko wananifuata hii interview bakwe sambamba na Abedi TV kwa sababu muda wote tutakuwa nakuwa sambamba pia na Abedi TV.
Asante.
Yeah.
Haya, huyu ni Belami Muka, msanii mkubwa sana. Vuma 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 vu vu vuma maonde make. Eh? Unaona maonde make.
Maonde ima sio yangu.
Wewe ulipiga ile ya Bangana lane chemie.
Nakilo bonganga na lane chemie inachulolobo ana wane mwana nkongoi.
Ah, ndo huyu tuko naye hapa.
Yes, yeah.
Hapo watu watashangaa sana. Tuko yuko Nyarugusu sasa hivi bwana. Mimi nikushukuru sana. Naona location ngoma inaenda hii itaenda vibe sana tena itakuwa kubwa kweli.
Depuis nianza fanya manyimbo zangu za Kibembe, siyafanyaka nyimbo yenye iko na hii model. Juu ninaichapa maki iko live, vyote vinapigwa live kabisa venye utasikia mwa hii nyimbo. Donc na ni kitu kinye nilikuwa natafuta depuis zamani nipate nyimbo yenye iko na beat ya Kibembe kama hii. Me Mungu alisaidia. Juu nilikuwa nasikia banazipiga huku sana. Nikasema na ifo hapa ni profiter pia ya vile. Mungu alisaidia naipata. Ni nyimbo yenye iko mzuri na bataiona, ni nyimbo ya kabambi sana
Berna naye atakwambia umlete.
Bernard. Ule anakuwa na idea za hapa na mbinguni. Yeye hata kuya hapa yani zaona tu yeye yake vikipanda tu anachapa.
Anaweza kuja.
Yani yeye anakuwa ni moto wa kuotea mbali.
Kwa nini hukutaka kuja kama kisi Jackson alikujaga hapa vibe nyingi watu wote wakafahamu Jackson Jackson, wewe ukataka kuja kimya kimya?
Mimi sitaka kuja hivyo juu sikukuia hivyo. Bob alikiaka huko kufanya ma show. Sasa mimi sikukuya kihivyo. Sema niko natenda mkambi zingine za Malawi wapi.
Ndio nataka uende na vibe kabisa ile ya nani.
Njo kule ndio nitaenda na vibe kabisa. Juu hapa kuna kwa virefu hapa. Ndio ukifanya show hapa, upo pite pite, uende wapi nini?
Basi acha mimi nikuache uendelee na shooting na wanasema project yako iendelee, na mimi najua tutasubscribe tu kwenye channel yetu ili uwe unatufuatilia sana.
Hiyo ni kama deni sasa. Hiyo ni deni.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Abedi TV yani ndicho.
Ukisema hivi, yani sisi tunaangaza popote, hata Kongo tutafika.
Vraiment.
Yeah.
Mshachelewa ndugu yangu.
Bado si unajua tena mazingira yenyewe.
Juu ya vitu wenye viko kule, pole sana.
Unajua mazingira yenyewe.
Kule hakukaliki kule. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa niko pale risasi kaniswata.
Unaona?
Niko pale risasi ikapita hapa ikagonga kibambazi. Puf! Juu tushaka zoea, nikasema bwana itanipata hapa.
Sasa mimi je, mimi hapo si ningearisha, naona ndo ningekufa moja kwa moja pale, risasi haijanipata alafu mimi nakufa.
Nikaendelea na shughuli zangu. Kule watu tunaita mapiano hivi. Ni muziki. Piano anasema muziki unaanza.
Haya, mimi nashukuru sana, sisi tuko pamoja.
Abedi TV.